Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza. Bene Nyirakivuruga mwese nimuze tuje mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Reka mbasuhuze umunsi w'akazi rimwe tariki 20 mu kwezi kwa kane umwaka wa 2026. Iyi mwumva ni Mukirambi TV 1, umunyamakuru ni Faustin Byiringiro. Kuko bisanzwe tubagezaho amakuru. Akarere ka Minembwe kaba kabyutse gute? Ubundi ejo twirwanya aya makuru cyane cyane ko hari ku cyumweru tutabanye namwe, twe twagiye gusenga. Mu karere ka Minembwe iyo bitadurumbanye ngo abaturage babure uburyo bajya gusenga, ariko murabizi ko akarere ka Minembwe bakunda gusenga kandi n'Imana yabo ibabeshejeho n'ingabo za MRDP Twirwaneho zikomeje kubarindira umutekano umunsi ku wundi. Muri studio nk'uko mumaze kwimenyera bafite umutumirwa, kandi uwo mutumirwa akatuganiriza ku bijyanye n'umutekano, haba mu ngabo, haba mu bayobozi, haba mu baturage, haba ndetse mu karere ka Minembwe. Tureba umwe muri izo ngero rero tuvuze akatugezaho umutekano ku byifashe. PC Mavugo, jambo.
Jambo sana bwana mtangazaji, jambo tena wasikilizaji wote wote ambao wako natufuata kwenye hii radio na television.
Lakini jina lako la pili ni jina ni Mavugo nani?
Mavugo Nyandinda Charles.
Mavugo Nyandinda Charles.
Ndio.
Alafu tunajua tu PC Mavugo, lakini hatujui ingine jina.
Jina yangu mimi naitwa kabisa Mavugo Nyandinda Charles.
Baada ya kuambia rais wa Burundi Minembwe Nyerera, tuko na hali gani?
Mimi nawaza Ndayishimiye mwenyewe ameona gisi Minembwe na Tereza. Naona kama hicho kitu nimesema, sikusema uongo, nimesema ukweli kabisa. Minembwe na Tereza kwa sababu hatuwezi tukamruhusu kuja kututembelea juu ya vichwa, juu ya kutupandia hiyo, hatuwezi tukamruhusu. Nawaza saizi yuko na matokeo kwake, anajua Matokeo anayajua kilichotokea, ameona nguvu za Hamadubu
Anajua kilichotokea. Amadubu gisi iko na chereza hapa.
Kitendo ambayo kimemtendea.
Hali ya raia kwa upande mwingine iko namna gani?
Hali ya raia, bwana mtangazaji, hapa kwetu kwenye milima mirefu ya Minembwe, unajua hali inazorota sana. Hiyo kila kitu tuko tunaisema, tunasema, tunasema tena tunaisema kwa sauti kubwa. Hali inazorota kwa gisi raia inafungiwa njia, hawapati chakula, hawapati dawa, watoto hawasomi. Hiyo ni hali mbaya kwanza kwa raia. Hali ya pili, raia haina ruhusa ya kwenda kwenye mashamba zao. Wakienda kwenye mashamba wanapigwa na drone, yaani hapo ni kuendelea na kuwafanyia tena mauaji ya njaa. Hali ya tatu ni hizo drone za government ya Kinshasa na hizo FDLR na hiyo jeshi ya Burundi ambao siku zinapandisha kwa kuendelea naleta woga ndani ya raia na kuendelea na kubabomolea manyumba zao, kuua vifugo vyao. Hiyo nayo ni hali ya tatu kwa raia. Raia kabisa ina hali mbaya sana, na hali mbaya sana. Hiyo kitu tunaidenonse kwa sauti kubwa sana, communauté internationale isikie, madroits humains zisikie kabisa. Raia wa Minembwe hawana haki, wanataka haki yao kama vile binadamu, kama vile binadamu wengine.
Nimeona hivi karibuni jana tarehe 19 msemaji kwa muda wa jeshi la Kongo Guillaume Ndjike Kaiko amesema kwamba jeshi la M23 Twirwaneho wamepiga na drone raia ambao walikuwa Pwenzero.
Unajua hao watu, serikali ya Kongo kila mara, unajua kama serikali ikishakuwa na uongozi mbaya, kila kitu kinaenda kama mbaya, kila mtu anasema kitu ambayo anataka. Hao watu kwanza unasikia kama vile kisi ulikuwa unasikia marehemu Willy Ngoma alikuwa anaita ce sont des fumeurs de chanvre, wavuta bangi. Yani FARDC kuanzia kukichwa kuteremka mpaka chini, bangi ni inakuwa ration militaire kwao.
Bangi.
Ndio ni ration militaire, yani kama watapatia jeshi maragi ama makayabo Wanatia na mfuko ya bangi.
Wanatia furushi ya bangi.
Kwa kweli hao ndo wanajua gisi walikuwa wanapandisha madrone, wanaua raia Minembwe, wanaua raia Gakenke, wanaua raia Bidegu, wanaua raia sehemu zote na hizo drone zao ambao walikuwa wanafanya nazo mauaji. Sasa sisi ya madubu, sisi Twirwaneho tutatoa drone wapi? Sisi hatuna drone. Tutatoa drone wapi ya kwenda kupiga huko hiyo sehemu zote? Lakini sisi tuko tunajigombania, sisi tuko tunajipigania kwa kulinda usalama wa raia yetu. Kama wanapigwa wakubali tu na waseme na watangaze kama wana sisi kule unayo vita iko kama vile mchezo wa kabumbu.
Watangaze tu, waseme tunakubali tulipigwa, amadubu imetupiga sehemu fulani, amadubu imetupiga Minembwe, amadubu imetupiga Point Zero. Wewe wakubali kama wamepigwa.
Yaani wakubali kushindwa vita kuliko kudanganya.
Wakubali kama wanashindwa vita, lakini wasidanganye.
Na hivi pia katika eneo hili la Minembwe nimesikia anayekuwa eti ni mshauri wa Rais Tshisekedi, mzaliwa wa eneo la Minembwe kwa jina la Kongolo, naye ameandika kwenye akaunti yake ya X ama Twitter, hata pia na kuiandika kwenye machano ya YouTube akisema kwamba Minembwe hakuna mauaji ya raia yanayofanyika, na hiyo imepokelewa vibaya na raia wa Minembwe, baadhi yao ambao tumewasimulia.
Unajua hiyo kitu ambao Kongolo yuko anafanya. Kongolo kwanza mimi nataka kumwambia, mimi siko Mnyamurenge. Mimi siko Mnyamurenge, mimi niko Mvira. Niko kijana wa Uvira, bwana Kongolo. Lakini nina huruma na nina huzuni ya kuona government ya Kongo kisiko naua wa ndugu zako hapa Minembwe. Ndio maana nimekuja kujiunga na Wanyamurenge wa kupiganisha huyo utawala mbaya. Sasa kitu nitaka kumwambia Kongolo, asiendelee anasema yeye ikae tu hapo, kama ni pesa za Tshisekedi azichukue azikule, lakini asiendelee kukanusha kama serikali ya Kongo haiko naua Wakongomani Wanyamurenge, Haiko na waua Minembwe.
Na kugusa ndani ya vidonda.
Hapana, hiyo uko unaendelea tena unaumiza ndugu zako, kama vile kidonda bado ingali mbichi, alafu unachukua kisu na unachomeka ndani ya hiyo kidonda ambacho hakijakauka. Kongolo, hiyo sio utu ambao uko unafanya. Kwa kukataa kabisa huo ukatae kama serikali ya Kongo na serikali ya Burundi na hizo FDLR hazina mbinu ya kumaliza Wakongomani wa asili ya Kitusi. Na sio Wakongomani wa asili ya Kitusi tu. Kwa sasa hivi Kongo nzima mtu wowote iko na morfolojia ya Kitusi, mtu wowote anaongea lugha ya Kinyarwanda ajue kama ye ni victime, wako wanamuua sehemu yoyote ile atapita. Naweza nakijua. Akuwe Mtusi wa Burundi ukiwa Kongo utauawa. Ukuwe Mtusi wa Rwanda ukiwa Kongo utauawa. Ukuwe Mtusi wa Kongo ukiwa Kongo utauawa. Ukuwe Mtusi wa Uganda ukiwa Kongo utauawa. Yaani Kongo iko na vita ya kumaliza tu ni Watusi, hawachagua sasa huyu ni Mtusi wa huku au huyu Mtusi ni wa huku.
Mtusi.
Awe tu Mtusi ajue kama ana maisha Kongo, na sio sehemu ambayo sio nafasi yote Kongo ndio anaweza katembea. Hiyo vita sisi tunaikataa kama vile Wakongomani wa kabila zingine, tunakataa hiyo uongozi ambayo haitaki kupatia watu wengine liberté ya kutembea. Mtusi ni mtu kama mtu mwingine. Mtusi ni binadamu ameumbwa na Mungu kama vile kabila zingine zimeumbwa. Sasa hicho kitu sisi hatukitaki. Sasa kitu mimi nakwambia hivi Kongolo, hicho kitu usiendelee tena kukiongea. Wewe fanya business yako ambayo uko unafanya huko na Tshisekedi, hiyo ni business yako kwako, lakini hicho kitu usiendelee na kusema kama Watusi hawako wanakufa Kongo.
Lakini anyamaze.
Nataka nikufanyie wewe mwenyewe mfano. Kongolo, kama una uhakika kweli kama Watusi hawako wanakufa Kongo, kuja Uvira ujidegize, uvue, usionekane, usikuje na ile autorite ambayo uko nayo. Kuja wewe mwenyewe binafsi, chukua moto Uvira. Moto hiyo wanaita pikipiki, motorbike. Chukua moto Uvira uende Baraka. Ukirudia huko mzima na ile morphologie uko nayo ya Kitusi, pua, urefu, macho. Ukirudia huko mzima, sisi tutakupatia hata $10,000 au $20,000 au $100,000.
Akirudia iko mzima.
Akirudia huko mzima, maana hapo namuhakikishia sasa kwa kumuonesha kama Mtusi wote kuna kufa Kongo, iko victim Kongo wa mauaji Mtusi, achukue moto Uvira afike tu Baraka, akifanya aller retour, manake Kongo hawako wanaua Watusi.
Amesema kwamba hivi mwanamke ama mama Mkongo ambaye amefariki Elizabeth Ilundu wa miaka zaidi ya 100, hata na mzee Rudaga ambaye amefariki, amesema kwamba sio mauaji ya kimbali ama ya kiutu ambayo wanasema imekuwa tu ni accident.
Unaona hiyo kitu yuko anasema, ajue kama wale watu ambao yeye na kanusha kama wale watu wana familia. Na familia ya wale watu iko na msikia. Na familia ya wale watu walikuwa wanapenda wale watu zaidi yake. Na ajue kama wale watu ambao government ya Kongo na hizo FDLR, hizo ndera ama hizo FDLR na hiyo jeshi ya Burundi waliua kwa kusudi, kwa sababu ni Watusi wakawaua. Afu yeye anakanusha kusema kama ni uongo sijui nini. Iko nafika anafikiri kama familia ya wale watu iko napokea hiyo habari yake namna gani.
Jambo la pili amesema kwamba wakati wametaka kuwa levin kutosha ile blocus humanitaire kwa kipindi cha kwanza, najua ya mbele kwanza Twirwaneho iondoe jeshi la Burundi katika eneo hili la Minembwe. Amesema kwamba Twirwaneho imeonyesha utashi kidogo ya kutofungua hizo njia.
Utashi kidogo namna gani?
Eti kiongea na jeshi la Burundi ili wapate kuangalia, na jeshi la Burundi likaambia Twirwaneho kwamba nyinyi mujiunge na RAD, ile programu ya serikali ya Kongo, ili tuangalie gisi ya kuboresha maisha ya raia.
Sasa bwana mtangazaji, sisi Twirwaneho ni Wakongomani, si ndio? Sisi tuko na affaire, yani tuko na problem na serikali yetu ya Kongo kwa uongozi mbaya. Sisi na Burundi tunaweza tukaongea kitu gani? Burundi ni nani kwetu? Burundi kwanza mwenyewe amevuka mipaka ya nchi yake kuja kutuua kwetu. Sasa huyo Burundi atatuambia sisi kama vile nani? Burundi haina kitu ambayo inaweza katuambia. Burundi ni adui tena mkubwa sana. Afadhali hata wa FARDC wako ni Wakongomani wenzetu.
Wazalendo
Afadhali hata wazalendo Tunaweza tukaelewa kama huko ndani ya siasa mbaya.
kuliko Burundi.
Wamewadanganya, wanawaambia wasio wa ndugu zenu, nende mwaue, umaskini, wanawapatia pesa. Tunaweza pima hata kusema hawa wamedanganyiwa. Sasa Burundi naye amevuka mpaka kutoka Burundi, avuke kama ni pale Katumba, anavuka Uvira, Uvira anapanda milima, amekuja kufanya nini?
Ni kama Kongora hajui kwamba Warundi wako hapa Kakenge.
Anajua Kongolo sinaye anatumika na hiyo serikali ya Burundi. Anajua kwa ajili ya pesa anakubali kuua wa ndugu zake, anakubali kumaliza familia zake. Ni ujinga tu ambao unamkamata, lakini na yeye tu nyuma tena atakuja kujiwaza, atasema lakini kitu niko nafanya kweli. Kongolo kabisa hiyo tena namrudilia, kama anahakikisha kabisa kama hakuna mauaji ya Watusi kwa nafanyika Kongo, achukue pikipiki Uvira, achukue moto, afike tu Baraka na arudie, tuangalie kama Wabembe watamuua pale Baraka. Atarudia
Hata mukulisha ugali.
Watamkulisha ugali, watamchinja, wanakamata nyama yake wanaichoma, wanamkulia roho.
Asante. Kwa kumaliza, pengine una ujumbe gani kwa serikali ya Kongo hata na FARDC kwa ujumla, kwa kipekee ambayo imesema kwamba madrone zenu zinaendelea kuwashambulia Point Zero?
Unajua ujumbe ambao mimi nitaambia Wakongomani wote ambao wamenifuata saa hizi, nataka kuwaonesha uongozi mbaya ambao serikali ya Kongo iko nao. Unajua leo serikali ya Kongo inakubali kutoa watu huko Amerika ambao walikataliwa na serikali ya Amerika kuja kuwaleta Kongo. Wanawafanyia makati wale Washindikana, wale ambao walishaua watu wanachoka, wamekuja Kongo, si ndio?
Wale washindikana kwao.
Lakini serikali ya Kongo inakosa volonte ya kuchukua wandugu zetu wa Kongomani ambao waliwahi kukimbia vita kuanzia wamoja walianza enda depuis 1996. Wamoja wako makambi Rwanda, wengine wako makambi Uganda, Wengine wako makambi Burundi, wengine wako makambi Tanzania, wengine wako makambi Somalia.
Burundi.
Serikali ya Kongo inashindwa kufanya ile initiative ya kurapatria wale watu warudi kwao, lakini inapata nguvu kwa ajili ya pesa kutosha wageni kuwaleta Kongo. Unaona kama hiyo ni serikali. Serikali ina uongozi mbaya sana. Basi waende Wakongomani wote waendelee, wanaona sisi tuko mikono wazi, Twirwaneho AFC M23, Twirwaneho tuko mikono wazi pokea mkongomani wote ule ambaye ataelewa kama Kongo saizi ina uongozi mbaya na ule uongozi inabidi ubadilishwe, inabidi ile uongozi ibadilike. Mkongomani wote ambaye ataona hali ambayo nchi iko napita ndani, shida ambayo tuko tunaenda ndani, unajua kesho au watu ambayo wameleta kesho watakuwa wanani? Kesho itakuwa shida gani itakuja Mkongo? Tulipokea Wanyarwanda kutoka Rwanda hapo 1900 ilikuwa nona 94.
Quatre.
Hizo FDLR zilivuka na masira ziliingia. Uliona shida leo, mpaka leo Kongo inakosa stabilite ajili ya hao watu. Leo Kongo inakubali kuleta wengine ambao sio Wakongomani, inakuja tena nao kuwapokea, kuja tena kuwapanda tena ndani ya Kongo. Unaona yote ni shida.
Ni shida.
Wakongomani wafungue macho. Sisi kama vile wa revolutionnaire tunawaomba mfungue macho, mfungue macho, tupiganishe huyu uongozi ambayo uongozi mbaya ambayo uko unafanywa na serikali ya Kongo.
Asante PC Mavugo Charles Nyandinda. Asante sana kwa muda wote ambao umetupatia. Nafikiri kwamba tutarudi hivi karibuni tukiwa na wewe kuhusu habari nyingine.
Asante sana wa mtangazaji, lakini sitakosa kuambia Warundi kitu kimoja. Warundi mrudi kwenu. Na serikali ya Burundi, serikali ya Burundi kwa kweli Warundi mimi naulizaga, eske Warundi wanakuwa na parlema? Inawezekana Warundi hawana parlema. Mwikae chini, mjiulize watoto wenu Warundi wako wanakufia nini Kongo?
Kwa nini Murundi anaendelea kumalizika Kongo kwa nchi ambayo sio yake, kwa faida ambayo sio ya kwake na faida ambayo sio ya Warundi?
Na nchi yao inaendelea kuwa maskini sana.
Na nchi yao inaendelea kuwa masikini sana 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 sana, lakini mnaendelea mko na tajirisha mtu mmoja. Unajua leo ule rais wa Burundi anakuwa rais mwenye dictateur. Yani anagandamiza Warundi wote na kuwaoblige wavuke Kongo wakuje wapigane Kongo kwa faida yake binafsi.
Mdogo wake na Tshisekedi.
Lakini Warundi hamwezi mkafungua macho kabisa kwa kuangalia. Lakini Warundi wanakuwa kama vile wanawake. Mbona sisi Kongo tunafanya revolution? Kwa sababu tunakataa uongozi mbaya. Kwa nini na mwe mtu mmoja tu anashinda iko anawadanganya, anawauisha, anawaua na atawaletea shida kesho kubwa ambayo Burundi haitaweza kutoka ndani. Kwa nini? Mwikae chini Warundi, mzungumuze, mkatae hicho kitu. Kama vile sisi na sisi Kongo tunakataa uongozi mbaya. Sisi tunakataa uongozi mbaya kwa sababu hatuwezi kubali uongozi ambao uko na tudivise. Inasema hawa wanastahili kuwa Wakongomani, hawa wanastahili kuwa Wanyarwanda, hawa wanastahili Kongo. Kongo sisi hatuna Mnyarwanda. Utakamata Mnyamulenge, mtu ambaye tulikomaa naye, tuliishi naye, aliishi na bababu yetu na batate yetu, alifika Mkongo kama depuis 1900, kama avant 1960. Constitution yetu inasema mtu wote ambaye amekutaniwa Mkongo avant indépendance ni Mkongomani. Sasa kwa nini leo utakuja kusema ule mtu umgeuze kuwa mgeni? Kio kitu kitawezekana, lakini ona leo kitu indashimia na mweko fasi kwa na wabeba. Hiyo kitu generation zingine Burundi ndio itakuwa kusibiri consequence ambayo leo Warundi wanakuja kufanya Kongo.
Asante.
Asante sana bwana.